Unaona sasa uwanja wetu uko katika hatua fulani hivi. Huku tushaweka mageti yetu kama kawaida, vyoo vipo. Okay. Kama unavyoona vyoo vyetu hapa. Okay. Vyoo vyetu hivi hapa, na hivi ni vya upande wa wanaume. Okay, vya kutosha. Pia anaweza akatumia, hata mwanamke anaweza akatumia, maana vina privacy. Okay, vina privacy hivi, kuna shida kabisa. Unaona vyoo vyetu hivi upande huu, upande huu naye tunaweka, upande huu naye tunaongeza. Uwanja huu unakuwa umefili na vyoo upande wote bila changamoto yoyote. Unaona unakuwa umefilifili na vyoo, kwa hamna taabu wala shida yoyote. Okay. Kama unavyoona litakuja jukwaa kuu letu. Tutaitengenezea hapa kwa namna hii. Hapa nataka niweke funga kama hivi ifunge. Inafunga lakini jukwaa kuu itakuwa juu zaidi. Okay. Itatengenezewa juu lenyewe. VIP entrance itakuwa kwa juu. Huko itakuwa ni sehemu ya mashabiki. Mna taabu, ni dimba letu hili. Endelea kuwa nasi, tutaangalia update zaidi na zaidi.
Hili dimba linaendelea kama unavyoona, ni floor ya kwanza hii. Hii floor ya kwanza, dimba letu linaendelea. Mayemk Ark Stadium. Unaona dimba letu linaendelea. Okay, tutaliona pale ambapo litakamilika fresh. Haya. Sasa nakupa tua kidogo kwenye hatua za awali za utengenezaji uwanja, nakupa tua kidogo. Unaona hilo lango la kutolea mashabiki, nakupatia hatua kidogo, nikupe hatua kidogo hizo ngazi. Unaona lango lingine la kutolea mashabiki. Haya malango umeona la kutolea mashabiki haya, kupa hatua kidogo. Haya, kuna ile lango kuu la kuingia kwenye jukwaa kuu na namna kama hizo, unaona. Nimesema nakupa hatua kidogo. Haya, tunaona muonekano wake kwa hatua za awali. Kwa hatua za awali unaona muonekano wake. Okay. Huu ndio muonekano wake kwa hatua za awali. Okay, na nimesema ngoja nikupe hatua kidogo. Unaona hii ni tua ya uwanja wa mpira. Za football stadium. Okay, uwanja wa mpira. Sasa umeucheki. Kani katua kidogo nimekupatia. Okay, sasa ngoja tuendelee na ukarabati ama ujenzi kama inavyoonekana kwenye 2D. Hii ndio sehemu ambayo tunafanyia kazi kwa maana ya mchoro, kila kitu ni hapa. Sasa kwenye mchoro hapa ndipo tunapopika Kila kitu kinakuwa hapa. Okay. Ukisikia kama ni jiko ni hapa. Huu ndio uwanja wetu wa nyumbani. Hapa ndipo tunapika kila kitu. Sasa tunakuja tuna hadi hapa. Sasa tuwekee mita 3. Lango la kwanza hili, hii ni mita 3. Kwa hiyo ni pakubwa sana, na mita 3 urefu na deep mita 2.7. Sasa tunakuja kwenye hii ambayo ndio itakayoturuhusu njia zetu uwanjani. Ni 180 400 kama kawaida. Unaona, sasa hii ni covering. Kama ni covering, tunakuja tunaiwekea, sababu ni uwanja tutakaotuingiza uwanjani, ni mlango utakaotuingiza uwanjani, tunauwekea hii door. Tunaiwekea hii door. Okay, mpaka hapa hilo 180 deep hiyo kina chake mita 3.5, mita 3 400. Ili kama inavyoonekana ndio lango letu kuingiza uwanjani. Naona ni lango letu litakalotuingiza uwanjani. Ni nayo 3.78. Okay. Ndio lango letu tutakalotuingiza uwanjani. Okay.
Mayemk Sasa hapa tuna uwanja wetu hapa tuna uwanja wetu hapa kwa podcast yako ya Mayemk Arc, tuna dimba letu hapa hii ni ground floor ya uwanja wetu, cheki ni ground floor, na hii ni eneo la pichi unavyoona majukwaa yetu na hapa ndo tunaingia kwenye main entrance na hii ndio main entrance. Hapa kuna chumba Away team ni chumba cha ugenini cha timu cha kubadilishia nguo. Hii ni chumba cha home. Hizi ni bathrooms au vyoo. Hii ni ofisi, mkurugenzi wa uwanja. Hii ni ngazi inayotupeleka juu kwenye VIP entrance. Hapa ni mapokezi, ingia tu mapokezi hapo, unakutana na hapa chumba kingine cha msaidizi wa management ya uwanja. Pia kwa hapa ukiingia kwenye huu mlango hapa, hiki ni chumba cha marefari atakapokuja kupumzika. Pia humu ndio chumba cha VAR, marefari watapumzika hapa. Kutoka kwenye game kukutana na marefari wa VAR watashirikiana hapo. Naona simple kabisa hapo kama unavyoona. Hii ndio sehemu yetu ya kwanza, na hii ni baadhi ya gari kuingia za kuleta wachezaji. Itaingilia huku paki hapa, wachezaji watashuka, itapikiza, itaenda parking huko. Naona hili ndio malango makuu ya kuingiza mashabiki hapo. Okay, mashabiki wakishaingia hapa sana na njia za kuingia uwanjani. Njia ya kwanza hii hapa kuingiza uwanjani, njia ya pili naona pia kuna hizi staircases, hizi ngazi staircases hizi ni za kuwabeba kupeleka juu. Kuna njia nyingine hii hapa, njia ya chini. Hizi ni njia za chini za kuingiza mashabiki, unaona hii ni njia zetu za chini za kuingiza mashabiki, ziko nne. Lakini lango la kutokea mashabiki moja. Kama tunavyoona hapa, hapa ndio mashabiki watakapotokea. Okay, sasa endelea kuwa nasi kuangalia dimba hili linakuwaje kama unavyoona kwa awali majukwaa na majukwaa ya chini haya. Sasa kwenda kutengeneza majukwaa ya juu. Unaona, na hii ndio working place yetu, na hivi ndivyo ilivyo. Unaona, itakuwa namna hii. Okay.